Uwezo ni jitihada ambayo inaendeshwa Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya na Uganda, na shughuli kubwa tunayofanya ni kufanya tathmini ya kupima uwezo wa watoto wetu wenye umri wa miaka 7 hadi 16 kwa upande wa Tanzania, na Kenya na Uganda wanapima miaka 6 hadi 16 ili kuweza kubaini uwezo wao katika kusoma na kusoma katika lugha ya Kiswahili na Kiingereza Tanzania na Kenya, lakini Uganda wanaongezea kusoma katika lugha zao za asili. Na tathmini hii ni kubwa, huwa tunasema kwamba ni utafiti mkubwa wa pili baada ya sensa ya watu Afrika. Kwa hiyo ni utafiti mkubwa sana ambao tunafanya katika wilaya zote za Tanzania.
Cameroon, Nigeria walifanya utafiti wao kwenye nafikiri majimbo mawili kati ya 36. Senegal wamefanya nchi nzima, Mali na Burkina Faso, hao ni Mali, na Ghana wanafikiria kufanya utafiti kama huu ili wajaribu kuhamasisha sio tu serikali, lakini wale wazazi wenyewe wajue hali halisi ya elimu ya watoto wao, ili shule na management za shule zijue hali ya matokeo ya jitihada za kuwafundisha watoto wao, lakini pia ili serikali ielewe ule mchango au tuseme zile fedha ambazo zinawekeza kutoa hii huduma ya elimu zina matokeo ya aina gani.
Na hawa watoto tuliwapa testi rahisi tu. Majaribio yetu tunayatayarisha kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za serikali, kwa mfano taasisi ya mitaala, taasisi ya utungaji wa mitihani NECTA, lakini vile vile na walimu wanaofundisha shule za msingi haswa madarasa ya chini, wanatusaidia kutengeneza haya majaribio. Na kama mnavyoona pale ni majaribio mepesi sana ya kiwango cha darasa la pili. Kwa mfano hesabu zile pale, mtoto anaambiwa azidishe 2 mara 5 au asome ile aya ya Kiswahili pale, lakini vile vile na hadithi ya Kiingereza katika kiwango cha darasa la pili, na baada ya hapo tunamuuliza maswali marahisi tu. Kwa hiyo matokeo ambayo nitayasoma sasa hivi yanatokana na testi hizo hapo nyepesi kabisa. Ujuzi wa watoto wetu katika swala zima la kusoma na kufanya hesabu bado uko chini kulingana na matarajio ya mitaala. Kwa mfano, mtoto wa darasa la 3 na kuendelea tulitegemea aweze kufaulu majaribio ya darasa la pili kwa 100%. Lakini tunapounganisha matokeo ya kusoma Kiswahili, kusoma Kiingereza na kufanya hisabati, tumeona kwamba walioweza kufaulu majaribio yote matatu kwa darasa la 3 ni 35% tu, na kwa darasa la 7 ni 72%. Kwa hiyo tunaona mtoto yuko darasa la 7 lakini tuna asilimia karibu 28 hawawezi kufanya majaribio ya darasa la pili. Katika somo la Kiswahili ufaulu umeongezeka sana. Kwa mfano, kwa watoto ambao walikuwa darasa la 3 walioweza kufaulu majaribio ya Kiswahili mwaka 2011 walikuwa 29% ukilinganisha na 56% ya mwaka 2015. Kwa hiyo ni kama ufaulu kwa darasa la 3 umeongezeka mara mbili. Kwa darasa la 7 vile vile tunaona pia kwamba kumekuwa na ongezeko la watoto kujifunza na kufanya vizuri zaidi. Kwa mfano darasa la 7 mwaka 2011 76% walifaulu majaribio ya Kiswahili ukilinganisha na 89% ya mwaka 2015. Sasa katika kujadili matokeo haya kuna mambo mbalimbali ambayo yanachangia mtoto kujifunza ambayo yanahusisha mazingira ya shule na hali halisi ya maeneo ambayo watoto wetu wanajifunza. Katika kuangalia mazingira mbalimbali na mambo yanayochangia, tulijaribu pia kuchukua takwimu ya elimu ya wazazi. Na katika elimu ya wazazi tulimchagua mama. Kwa nini mama? Kwa sababu mama mara nyingi anakuwa nyumbani na watoto. Na takwimu zetu zimeonyesha kama mnavyoona hapo, watoto ambao mama zao walikuwa na elimu ya sekondari na zaidi wamefanya vizuri ukilinganisha na watoto ambao mama zao Hawakuwa wamepata elimu. Kwa mfano, kwa watoto wa darasa la 3 mpaka la 7 ambao waliweza kufaulu majaribio haya ya kiwango cha darasa la pili, tumeona kwamba wale ambao mama zao wana elimu ya sekondari na kuendelea, 74% waliweza kufaulu majaribio yote matatu, ukilinganisha na 46% ya watoto ambao mama zao hawakuweza kupatiwa elimu. Tumejitahidi pia kujaribu kuona ni wilaya gani 10 ambazo zimefanya vizuri na zinafanya vizuri kila mwaka na ni wilaya gani ambazo ziko chini. Ukiangalia pale utaona Sikonge, Uyui, Ngorongoro, Songea Urban, Misungwi, Tunduru, Sumbawanga Rural, Serengeti, Mpanda, Igunga hawakufanya vizuri sana. Lakini wilaya ambazo zimefanya vizuri ni Hai, Kilolo, Mbeya, Mbeya Urban, Temeke, Ilala, Kinondoni, Morogoro Urban, Moshi Urban, Arusha Urban, Iringa Urban. Nadhani mnaona hizo features zinavyojitokeza. Tuliangalia swala la vitabu. Shuleni tunasema watoto ili wasome wanahitaji mwalimu, lakini mwalimu naye anahitaji nyenzo za kufanyia kazi. Sasa nyenzo kubwa ya mwalimu mojawapo ni vitabu. Tukaona kwamba kwa mwaka 2015 kumekuwa na mafanikio mazuri kwa sababu idadi ya vitabu shuleni imeongezeka kwa darasa la pili. Sisi tuliangalia darasa la pili. Ukiangalia takwimu ya mwaka 2011 watoto 30 walikuwa wanachangia kitabu kimoja. Mwaka 2014 ikashuka mpaka watoto 8 wanachangia kitabu kimoja. Lakini mwaka 2015 tumeweka rangi ya kijani, huwa ni rangi ya amani, watoto watatu wanachangia kitabu kimoja. Na tunaamini kwamba hiyo imetokana, tupige makofi jamani, tuongeze na tupongeze serikali yetu. Hiyo imetokana na jitihada mahususi kabisa ambazo zimefanyika. Nafahamu kabisa jitihada ambazo zimefanywa kupitia BRN za kusisitiza watoto wajifunze KK 3 au kuandika, kusoma na kufanya hesabu. Lakini vile vile taasisi ya mitaala imesaidia sana kuchapisha vitabu vikasambazwa shuleni ili walimu waweze kuweka mkazo watoto wa darasa la pili wajue kusoma kabla hawajaendelea darasa la tatu. Kwa hiyo tunadhani panapokuwa na maamuzi na dhamira ya kulenga kuleta mabadiliko kwenye jambo fulani kupitia serikalini, jambo hilo likitekelezwa vizuri linaleta mafanikio, na ndio maana tumeona idadi ya vitabu imeongezeka kwa watoto wa madarasa ya chini, na kama jitihada hiyo ikiendelezwa itaweza pia kuokoa madarasa ya juu ambayo mengi bado yana uhaba wa vitabu.
Kwa takwimu tulizozipata hapa, yatupasa kwa pamoja tutafakari kwa kina kama viongozi kwamba yapi tunatakiwa tuyafanye na yapi tunatakiwa tuyarekebishe. Lakini shukuru sana kwa mkutano huu wetu wa leo, kwa sababu kubwa zaidi lilichonifarijika ni kwamba mkutano huu umejumuisha wadau mbalimbali ambao wanaguswa na swala zima la elimu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuwepo kwa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni decision makers, wafanya maamuzi katika chombo kikubwa, ni jambo la busara sana na tunawashukuru sana kwa mkutano wenu. Imani yangu kwamba wadau wote tuliokuwepo humu itakuwa sasa ni mjadala mpana tutaufanya leo hii, lakini na siku zinazokuja, nini kama taifa tunatakiwa tufanye, lengo kubwa kurekebisha elimu yetu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili mradi tuweze kupata elimu shindani itaweza kushindana na wenzetu, na mwisho wa siku uchumi wetu wa nchi yetu utaweza kufanya vizuri. Na kama tukijua wazi kwamba mkakati wa serikali yetu ya sasa ni serikali ya viwanda, hatuwezi kufikia katika elimu ya viwanda, hatuwezi kufikia katika swala zima la viwanda bila kuwa na elimu bora kwa vijana wetu kuweza kuwekeza vya kutosha. Kwa hiyo ndugu zetu wa TWAWEZA, tunawashukuru sana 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 katika hili. Ni wasihi watendaji wetu wa serikali. Mara nyingi sana tafiti zinapotoka, watu wengine wanaweka katika makabati. Hii tafiti manake ni terms of reference kwa kazi zetu tunatakiwa kwenda kuzifanya. Haiwezekani mtendaji singine yuko Wizara ya Elimu ambayo ndio msimamizi wa sera.
Haiwezekani mtendaji yuko TAMISEMI leo hii tafiti za TWAWEZA zimetoka, anaamua kwenda kuweka katika makablasha katika kabati bila kuzipitia nini zimeelekeza. Imani yangu kila mtu ataenda kuchukua nafasi hii sasa kupitia tafiti mbalimbali hizi na zinginezo. Lengo kubwa tuipeleke nchi yetu pale na kukusudiwa katika swala zima la kuhakikisha kwamba tunawekeza katika swala zima la elimu. Lakini mimi naamini kwamba wabunge leo hii wamepata input nzuri kule bungeni. Ninaamini maswali mengi sana yatatoka hapa katika tafiti za TWAWEZA. Lakini naamini na wabunge watarecognize juhudi kubwa ya serikali inaendelea kufanya mpaka hivi sasa, lengo kubwa kuipeleka nchi yetu mbele. Ndugu zangu, asanteni sana.
Kutokana na taarifa hii ambayo wametuletea wenzetu wa Uwezo Tanzania, kuna mambo ambayo yamejiri au ambayo tunaona kabisa kwamba kumbe sisi kwanza kama waheshimiwa wabunge tuna jukumu gani, lakini pia jamii pia ina jukumu gani katika kuhakikisha kwamba haya yaliyobainika katika huu utafiti tunaweza kuyafanyia. Labda machache ambayo nimeyabaini ni kwamba ipo sababu ya msingi kabisa kwamba wazazi na walezi bado wana nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wanafuatilia swala zima la kujifunza au swala zima la elimu kwa watoto wao, kwamba wasiwaachie tu walimu peke yao, tukawa tunawalaumu walimu kwamba walimu hawafundishi. No. Je, wewe kama mzazi au mlezi umeplay role gani ya kuhakikisha kwamba mtoto wako amekwenda shule na ameweza kujua zile KK tatu: kujifunza kusoma, kuandika na kuhesabu. Lakini sambamba na hilo, naomba niipongeze sana serikali kwamba tumeona kwamba katika taarifa ile kwamba kumbe huko nyuma vifaa vya kujifundishia hasa vitabu, ratio ilikuwa ni mbaya sana, na ile ingesababisha kwamba watoto wengi wasingeweza kuelewa. Nipongeze serikali kwamba kuweza kufikia ratio ya kitabu kimoja kwa watoto watatu, ile ni hatua, lakini bado tunaomba kwamba bajeti ya serikali izidishwe ili tuweze kupata ratio ya kitabu kimoja kwa mtoto mmoja. Hii inaweza ikasaidia sana. Tumeona kwamba miaka ya nyuma takwimu zinaonyesha kwamba hali ya kujifunza ilikuwa ina mdororo kidogo, lakini jinsi ile miundombinu ilivyoongezwa na of course wale walimu walivyokwenda kuwa brushed up, kumbe tumeona kwamba ipo sababu ya msingi sana kuwa na in-service training mara kwa mara, kuwasharpen hawa walimu bongo zao, ili mwisho wa siku wakija kuwafundisha watoto wetu waweze kuwa na utaalamu mzuri au utaalamu mpya. Kwa hiyo serikali, jamani, hili ni jukumu lenu na tunaomba kabisa tusisitize, na mimi kama mbunge nalipigia kelele hilo kwamba serikali ina kila sababu ya kuhakikisha kwamba inaongeza miundombinu yote ya elimu ili kusudi elimu iweze kufikiwa.
Serikali sasa ihakikishe inatoa ufafanuzi wa kina kwamba elimu bure ni pamoja na wazazi kuchangia vitu mbalimbali. Kwa hiyo kama hamtoi tafsiri sahihi, maanake ni kwamba wazazi wataendelea kukaa bila kuchangia chochote. Kwa hiyo ninaomba sana serikali itoke mbele, pamoja na kwamba ilishakosea, lakini kukosea si kosa. Watoke mbele waseme kwamba wazazi sasa ni lazima wachangie ili watoto waweze kusoma, kwa sababu sisi tulisoma miaka ile ya 70 mwanzoni, tumesoma chakula kikiwa ni lazima, kila shule ilikuwa ina chakula. Sasa hivi kweli serikali haiwezi, lakini kama haiwezi basi watoe ufafanuzi ili wazazi waweze kuchangia, kwa sababu tunakubaliana kwamba kutokana na ugumu wa maisha, kama leo zaidi ya 50% ya Watanzania wanaishi chini ya $1. Chakula shuleni kingemfanya mtoto hata kama alikuwa hapendi shule lazima angeenda shule, kwa sababu ule ni motisha. Lakini hiyo haipo. Lakini la tatu, nataka nimalizie kwa kusema kwamba kuna swala la msingi sana. Kama tunasema ni lazima tuweze kuwa hili lengo namba 4 la elimu liweze kupatikana Tanzania, tunatambua kwamba kuna watoto wengi wanaanza shule wakiwa na umri mkubwa, na hapa nazungumzia responsive gender education. Leo hii watoto wanaingia darasa la kwanza, watoto wa kike na wa kiume wanalingana, na mahali pengine watoto wa kike ni wengi zaidi, lakini wakifika darasa la 7 wamepungua sana. Kwa hiyo hizi dropouts zinatokana na nini? Moja kubwa kwa watoto wa kike ni zile sanitary wares, kwamba watoto wa kike hawana uwezo kabisa wa kununua, wazazi hawana uwezo, kwa sababu leo kama tunazungumzia zile pamba, Zinauzwa ile bando moja shilingi 2000 ambayo ni sawa na $1. Sasa kama Mtanzania anaishi chini ya $1, anawezaje? Yaani na maana kwa siku hiyo unasema mnunulie mtoto wake wa kike pamba, lakini nyumba nzima ikose chakula. Kwa hiyo nilikuwa nadhani serikali ina jukumu la kuhakikisha ama wanafanya kitu gani kuhakikisha kwamba kunakuwa na fedha kwa ajili ya kuwasaidia watoto waweze kununua mahitaji yao, kwa sababu ni biological needs na ni lazima wayapate. Wenzetu wa Kenya wamefanya, na nimetoka kwenye mkutano wa IPU, jambo hili limezungumzwa kwa kina. Serikali za nchi mbalimbali zinasaidia hili jambo. Kwa hiyo hapa Tanzania naomba tufanye hivyo ili tuweze kusaidia huyu mtoto wa kike aendelee mpaka afike vyuo vikuu, kwa sababu hata mwezeshaji amesema kwamba ukiwa mzazi mwanamke ambaye umesoma, maana yake mtoto wako wa kike na hata wa kiume utaweza kumsomesha.
Niseme tu kwanza, hii ni kazi kubwa iliyofanywa na TWAWEZA na wameanza muda mrefu kufanya kazi hii. Tunawashukuru na mimi binafsi nawashukuru kama mbunge, na tutapeleka mbele matokeo haya ili tuone namna gani sisi tutasimamia katika maeneo yetu husika yaweze kufanyiwa kazi. Miongoni mwa matokeo yenu ya utafiti ni swala la ujumla wa ufaulu kuwa 40% kwa maana kwa nchi nzima, kwa hizo stadi tatu mlizozipima. Ni matokeo ya chini sana. Na kama methodology mlizozitumia zitatukubalisha tuone kwamba hili ni swala la kitaifa, maana yake kuna kazi kubwa ya kufanya ili kutoka hapo kwenye hiyo 40%. Nimeona mmeonyesha kwamba watoto wetu wana uwezo mkubwa wa kufanya vizuri katika somo la Kiswahili kuliko masomo mengine. Bahati nzuri, katika elimu ya msingi Kiswahili ndiyo lugha ya kufundishia. Lakini matokeo haya yawe msingi wa lugha gani mwafaka ya kutumia tunapokwenda katika kiwango cha elimu ya juu kuanzia form 1. Hili ni jambo la msingi sana. Kwa bahati mbaya, I stand to be corrected hapa hapa. Kwa bahati mbaya sana, wapo wasomi katika nchi yetu na katika maeneo ya East Africa pengine ambao wanaamini kujifunza fizikia, maana kwa Kiingereza ni physics, kwa lugha ya Kichina ni rahisi zaidi kuliko Kiswahili. Wanaamini kujifunza fizikia kwa Kijerumani ni rahisi na inawezekana zaidi kuliko kwa Kiswahili. Wanaamini kujifunza kwa Kirusi, kujifunza kwa Kiarabu fizikia ni rahisi zaidi na inawezekana sana kuliko kujifunza kwa Kiswahili. Sasa kwa sababu tunatumia Kiswahili katika elimu ya msingi, sisi kama wasomi hatuoni kwamba kuna mkanganyiko mkubwa kwa watoto wetu ambao tunawafundisha kwa Kiswahili, wakiingia form 1 wanakwenda kujifunza kwa Kiingereza. Hatuoni kama hili ni tatizo. Hili ni jambo linalopaswa kuwa na mjadala na linapaswa pia kufanyiwa maamuzi. Wenzetu wamekwisha acha aina hii ya ufundishaji hasa katika hizo nchi ambazo nimezitaja toka miaka na miaka. Na tuelewe tu hata hiyo physics leo ambayo tunawafundisha wanafunzi wetu kwa Kiingereza hata haikuandikwa kwa Kiingereza wakati inaanzishwa, pengine iliandikwa kwa Kigiriki. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi. Wapo watafiti waliofanya tafiti katika lugha. Kwa mfano, kuna bwana mmoja anaitwa Benjamin Whorf na Edward Sapir. Walifanya utafiti wa namna ambavyo binadamu anaongozwa na lugha yake kuutafsiri na kuutazama ulimwengu. Hakika ni vigumu sana kutoka hapa tulipo, kama tunafikiri tunaweza tukawafanya watoto wetu waanze kufikiri kwa Kiswahili, wafanye translation na waandike sasa kwa Kiingereza ili waweze kujibu mitihani yao.